Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko katika juma la tano la Pasaka na tunaelekea au tunakaribia kabisa katika sherehe ya kupaa Bwana. Na kwa sababu hiyo tunaiona liturujia inavyotupeleka hasa katika maandiko matakatifu. Tunapo tafakari neno la Mungu leo Dominika hii ya tano, tuweze katika tafakari yetu kuyaona mambo makuu matatu. Kwanza, tumesikia katika masomo yetu amri mpya. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tulilolisikia, ulimwengu mpya. Na jambo la tatu, jumuiya mpya. Kwa vitu vitatu vyote vipya. Na kwa sababu hiyo mtu akikuuliza nini kipya? Amri mpya, ulimwengu mpya, jumuiya mpya. Na hasa tunapoadhimisha Pasaka tuangalie hivyo, na Pasaka inaendana na ubatizo wetu sisi. Tumebatizwa na hivi ni wapya. Wapya katika Kristo, tuko katika jumuiya hii mpya. Na kwa sababu hiyo lazima tuimarike katika upya huu na tuwe na utambulisho. Amri mpya tunaiona katika Injili ya leo. Tulivyoisikia Injili ya leo, maneno ya kwanza kabisa, kwanza tukiangalia wapo wapi na Yesu anaongea nao hawa mitume wapi? Bado wako kwenye chumba cha juu, bado wako kwenye karamu ya mwisho. Na eneo hili la Injili linahesabika kama ni hotuba ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwaheri kwa wanafunzi. Na kisehemu cha kwanza ambacho kwetu wanadamu si kawaida, Yesu anaona Yuda anaondoka katika sherehe ile ya karamu ya mwisho. Anasema saa yake ya kutukuzwa imefika. Maana yake nini? Anaenda katika mateso. Sasa ukiangalia katika maisha yetu ya kibinadamu, unaweza ukaongelea utukufu katika mateso. Unapopata shida, tunapoziangalia familia zetu hizo na matatizo na nini, mara ngapi tunahangaika na wakati mwingine tunapoteza hata imani na tunaenda hata kwa waganga wa kienyeji, bila kusahau kwamba Mungu ana nguvu sana, kwamba tukimkimbilia yeye atatusaidia, tunasahau hayo. Lakini sasa Yesu katika shida hiyo, kwamba anaenda kukamatwa, anaenda katika mateso, njia ya mateso, kubeba msalaba, anasema saa ya mwana wa Adamu kutukuzwa ndio hii. Maana yake huyu mwana wa Adamu huyu Yesu anatukuzwa katika udhaifu, katika kudharauliwa, katika mateso haya. Lakini anatukuzwa ni kupitia haya ndio ushindi unapatikana. Anataka kutuonyesha njia hiyo kwamba palipo na mateso si mwisho, na usije ukajisahau ukafikiri kwamba Mungu amekuacha. Mungu yupo pamoja na wewe katika mateso haya. Na katika mahangaiko yetu ya kibinadamu na hasa hata kisaikolojia, ndio mahangaiko haya yanatutesa na kutuchukua, kutupoteza. Tunapoangalia mbele tunaona giza na matokeo yake tunakuwa wasaliti. Lakini tunamwangalia huyu ambaye tunamfuata, mtume wake, mtu wa karibu wake, huyu ametoka kwenye sherehe hii, anaenda kwa wakuu wa makuhani na kuwaeleza sasa, mimi nawatoa, namtoa huyu kwenu. Anamsaliti, anakuwa ni msaliti wake. Lakini pamoja naye sasa ya mwana wa Adamu kutukuzwa ndio hii, na Mungu atamtukuza, na Mungu huyu atatukuzwa katika yeye, katika njia hii ya mateso. Na kweli tunaona hiyo, anapochukua mateso, anachukua msalaba, anaenda Kalvari, Anapigiliwa msalabani na siku ya tatu anafufuka. Na ndio utukufu huu. Na alipofufuka tunajua kabisa kwamba kubeba chochote. Tumekuwa tukisikiliza injili za kutokea kwake, hasa kina mama wale walioenda kaburini wanasema vitambaa vilibaki, wa manguo yote, masanda yote yalibaki pale, lakini yeye alitoka mzima na mwili wa utukufu, ametukuzwa, ni mtukufu sasa, yuko na mwili wa utukufu. Na katika hili alitambua kwamba lazima niwape wosia wanafunzi wangu na kuwaonyesha njia wanafunzi wangu. Ndio maana tunaona katika somo hili anasema kitambo kidogo nitakuwa na ninyi. Na wanafunzi wanaposikia kitambo kidogo atakuwa naye, lazima walimpenda na walifurahia kuwa naye, kusikiliza anayosema, kula naye. Lakini sasa anasema kitambo kidogo nitakuwa naye, lazima huzuni iwapate. Na pamoja na haya yote anawaachia wosia. Na wosia wake anasema amri mpya nawapa. Ni amri mpya. Kuna amri nyingi sana zipo, lakini hii ni amri mpya, mpendane. Kwa hiyo ni amri mpya hii anayowapa, mpendane. Lakini tunakumbuka katika Kumbukumbu la Torati ukisoma utaona imeandikwa kabisa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini sasa anasema kwamba mpendane, kwamba ninyi watu ninyi mtapata dhiki, ninyi watu mtapata matatizo, ninyi watu mtadharaulika, lakini nguvu yenu ni katika kupendana, ni katika kuwa na umoja, ni katika kushikamana. Na tunajua kwamba upendo ndio unaounganisha. Chuki inatawanya, lakini upendo unaunganisha. Na upendo unaoongea si wa vionjo, si upendo huo ambao tunausikia naimbwa, ambapo wakati mwingine umeathiri hata ndoa zetu. Matokeo yake watu wanaongea tu mdomoni, lakini moyoni kweupe, hakuna chochote. Yeye anasema mpendane. Na anaposema mpendane, amri hiyo mpya haijaishia hapo. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndio kinachoongezeka. Alivyotupenda ni vipi? Kwa kujitoa kwetu bila kujibakiza. Ni upendo wa sadaka. Ni upendo agape, kuwa tayari kufa kwa ajili ya wenzangu hawa. Mwanandoa huyu awe tayari kufa kwa ajili ya mwenza wake kwa upendo huu. Ndio hiyo kinachoongelewa hivi. Niwe tayari kufa kwa ajili ya familia yangu hii, hata katika shida, uchumi umeshuka, nisitelekezi familia yangu, niko na familia yangu. Nini kimenifanyia nini? Familia yangu. Mwenza wangu huyu saizi ni mgonjwa, haoni. Mwenza wangu huyu ni mme wangu, ni mke wangu. Amepata ajali, saizi hana miguu, ni wa kwangu huyu. Ndio maana yanatamkwa mengi hapo wakati tunakuja altareni, nasema kwamba nikupende kusudi nikupende katika hali zote, katika furaha na katika mateso, niwe wako tu, nikupende. Lakini sasa yanapotokea sio nikimbie, niwe wako. Na kwa sababu hiyo ni upendo wa sadaka, si upendo wowote, ni upendo wa sadaka. Na upendo huu wa sadaka hauna ubinafsi, ndio ule ambao Paulo anauimba katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13, kisoma pale, upendo hauhusudu, upendo huvumilia, yote sifa zote zile, wimbo ule ndio upendo wa sadaka huo ambao Yesu anaueleza leo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Lakini si hilo tu, upendo huu ni kitambulisho.
Kitambulisho cha wale ambao ni wafuasi wa Yesu, ili tuseme huyu ni Mkatoliki huyu. Upendo huu, anapenda kanisa lake, anapenda imani yake, na anawapenda wenzake, na vile vile anapenda mafundisho ya kanisa, anawapenda viongozi wake, anapenda familia yake, na yupo katika umoja. Na bado ndio maana tunakumbushwa tena katika sinodi ya maaskofu. Sa kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kwa sababu hiyo wanaopendana ambao wako pamoja ni washirika. Sisi kama Wakristo ni washirika, tunakuja hapa mbele, tunakomunika, tunampokea Yesu, na tunapompokea Yesu tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa washirika, moyo moja na roho moja, tuna nia mamoja, tunafikiria mamoja, na tuko safari moja. Na kwa sababu hiyo tunayoyafanya ni ya kwetu, si ya fulani, ni yetu sisi. Na kwa sababu hiyo tunafanya kwa moyo wote. Tunapoenda kanisani sio kwamba tunahudhuria, tunashiriki. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukatangaza vizuri habari njema. Habari njema si maneno tunayotamka, ni ushuhuda, maisha tunayoyaishi sisi. Kama tunatukanana au nasema Mungu anatupenda nini na nini, sisi ni wanafiki na sisi tunasema uongo. Na hii ndio tunavyoambiwa leo hii. Na tunaona haya ni maisha vile vile ya Kipasaka, kwamba maisha ya Kipasaka, nguvu ya Kristo mfufuka inafanya kazi kwetu na inatudumisha sisi ishi katika umoja na kushirikiana kwa upendo, lakini wakati huo huo tupo safari moja kumwelekea Mungu. Leo tunaona hapa, lakini tunaona ulimwengu mpya. Tunasoma katika somo la pili katika kitabu cha Ufunuo. Asema Yohane alipokuwa anapata ufunuo huo, asema nikaona mbingu mpya na dunia mpya. Nikaona mji wa Yerusalemu, mji mpya ukishuka kutoka mbinguni. Na kinachofurahisha, tunaambiwa katika haya yote hema ya Mungu ikawa kati ya wanadamu. Maanake Mungu akashuka kakaa na wanadamu hawa, na wanadamu hawa wanaokufa hawa wakawa ni wa kwake, na wanaokufa hawa wakafanywa waishi milele. Na ndio maana tunaambiwa katika somo hili katika mbingu mpya na dunia mpya hiyo na ulimwengu mpya huo, hakuna kilio, hakuna makaburi kule, hakuna ugonjwa kule. Mwisho wa ulimwengu. Wakati huo uovu wote umemalizika. Na ndio hiyo tunayoisikia katika somo hili, na ndio maana tunapata picha hiyo. Na mwisho wakati tunaambiwa kabisa kwamba kwenye kiti cha enzi yule aliyeketi pale akasema, na yafanya yote upya. Sasa tunaiangalia hii jamii inayoishi katika upendo, upendo wa kweli ambao pale hakuna ubinafsi, hakuna unafiki. Tunaona jumuiya hii tayari wameanza kuishi katika ulimwengu mpya huu, katika dunia mpya hii, na wamefanywa upya na kila kitu ni kipya. Na inatukumbusha katika historia ya wokovu. Wakati ule Adam na Eva walipoumbwa, waliwekwa katika bustani ya Eden, paradiso. Wakawa pale na furaha yote na kila kitu kipo pale, wanakula bure na kila kitu. Lakini hapa tunaambiwa kwamba watu hawa watakaa katika Yerusalemu mpya. Na tunaona wakati wa uumbaji ule umepita, uumbaji mpya umefika, na yafanya yote upya, na watu hawa si kama wale tena.
Wapo katika utukufu. Haya ni yale yajayo baada ya kumaliza uovu, lakini ni yale ambayo tunayaishi, ambao ni ufufuko, ni maisha ya ufufuko, ni maisha ya ubatizo ambayo hatuna budi kuishi leo. Na ndio maana tunaona katika somo la kwanza, wakati huo Paulo amehubiri sana habari njema, na baadaye sasa anaimarisha jamii zile, jumuiya alizozianzisha, jumuiya mpya zile alizozianzisha, anaweka viongozi, yote haya. Na kuna maneno yanayotoka katika somo hili ambayo tunaambiwa kwamba ili kufika mbinguni tutapitia dhiki sana, tutapitia magumu. Kwa hiyo hakuna urahisi. Kinachotakiwa upendo, lakini hakuna urahisi kufika mbinguni hivi hivi. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunapoambiwa hivyo tunakumbuka katika mazingira yetu, tunaangalia tunavyoishi. Pengine wengine sisi wote hapa pengine tumeshasaliti imani yetu mara 5, mara 6, mara 10, kwa sababu tu tumetikiswa kidogo tumeacha, na tumekuwa ni watu wa kutangatanga huku na huku. Tuangalie haya yote, lazima tupitie katika dhiki kuu, lakini wakati huo huo jumuiya mpya imeanzishwa. Jumuiya hii ni ya wafuasi wa Kristo wanaomfuata Yesu, ili tuweze kutambua kwamba kweli tuna upendo wa kweli, tumwangalie Yesu. Na ndio maana ukiangalia nyumba ya Mkristo ambayo haina msalaba unashangaa, sasa hii nyumba vipi? Maanake ni kielelezo. Tunaona kwamba msalaba ni bendera ya ushindi, na kwa sababu hiyo vile vile ni kielelezo cha kwamba sasa upendo wa Mungu kwetu. Yesu alitupenda kwa mtindo. Tukijiuliza sasa, anaposema pendaneni kama nilivyowapenda, alitupendaje? Alipanua miguu yake, mikono yake hivi msalabani, kapigiliwa misumari, miguu yake ikagongwa na misumari. Ndio hiyo yote hiyo tunaangalia, na ndio maana ni muhimu kwamba upendo wetu tuangalie msalaba kwanza, muangalie Yesu pale, na tuangalie, je, tunakamilisha upendo wetu? Na ndio maana utaona kwamba kazi tunayoifanya katika maisha yetu na katika safari yetu ya kiroho ni kukamilisha upendo. Na katika kukamilisha upendo, kuondoa makati yote ambayo ni kikwazo: ubinafsi, kiburi, majivuno, husuda, tamaa mbaya. Hivi vyote ni vikwazo katika kukamilisha upendo. Tuwaone wenzetu ni ndugu zetu, na tuwaone wenzetu ni wamoja wetu, ni sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo tuko katika safari moja. Na wote hawa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Na kwa mtindo huo tutasafiri salama na tutafika katika malengo yale ambayo tunasikia katika somo la pili, katika jamii mpya hii ambapo Mungu anayafanya yote upya. Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Tumsifu Yesu Kristo.